Wazazi na walezi mkoani Njombe wametakiwa kuhamasishana kuwanywesha watoto maziwa, kuwajenga kiafya na kiakili ili kupunguza kiwango cha utapiamlo na udumavu kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 mkoani humo. Rai hiyo imetolewa mkoani Njombe na kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Njombe Gualbert Mbujilo katika maadhimisho ya siku ya kunywa maziwa duniani. Tupate taarifa zaidi.
Licha ya mkoa wa Njombe kuwa na sifa ya kuzalisha vyakula, matunda na maziwa ya kutosha, lakini tatizo la utapiamlo na udumavu bado limeendelea kuwa changamoto, ambapo wadau kutoka sekta mbalimbali zisizo za kiserikali wanajitokeza kuunga mkono juhudi za serikali za mkoa huo kukabiliana na hali hiyo. Miongoni mwa wadau hao ni mradi wa uendelezaji unywaji maziwa Afrika Mashariki EADD, ambapo mkurugenzi wake Mark Soso anaeleza lengo la kuanzisha mradi huo.
Malengo ya mradi huu ni matatu. Kwanza, lishe na afya, lakini jambo la pili ni kuboresha elimu, na jambo la tatu ni kuboresha masoko.
Akizungumza kabla ya kufungua maadhimisho ya unywaji maziwa mkoani Njombe, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Njombe Gualbert Mbujilo amewataka wazazi kusaidiana na wadau hao kuwapa maziwa watoto wao ili kutimiza lengo la uboreshaji wa afya zao.
Zoezi hili lisiwe tu tunafanya alafu baadaye tunakosa nguvu. Tuwape nguvu kiwanda, tuchangie ili watoto waweze kupata maziwa na sisi wazazi tuweze kuona manufaa ya watoto hasa katika taaluma yao.
Kwa idara ya mifugo na uvuvi Tadei Luoga katika maadhimisho haya ametaka unywaji wa maziwa kuzingatia viwango vya ubora.
Huko utamaduni wa watu wengi kunywa maziwa yale ambayo yanakuwa hajapimwa. Fanya hivyo tunahatarisha afya zetu. Kwa hiyo wafugaji wote nitoe wito, tuhakikishe kwamba tunazalisha maziwa yanayokidhi ubora na viwango vinavyotakiwa ili tuweze kulinda afya walaji.
Ni aibu kweli kwa Njombe kuongoza na utapiamlo wakati kiwanda cha maziwa kipo hapa, pua na mdomo. Ni aibu. Tukasema haiwezekani.
Nao wazazi wamesema suala la uchumi mdogo ni changamoto kwao, huku wanafunzi wakiomba wazazi wao kuwajibika.
Na wazazi wengi hawana mwamko wa kusema labda maziwa yana kazi gani mwilini. Pia kuna kitu ambacho kinapelekea wazazi wengi kulingana na uchumi jinsi ulivyo, japo wanapenda kunywa nini maziwa ili kuimarisha afya zao za watoto wao kimakuzi, kiafya, pia kuimarisha hata afya zao.
Saidia kuniongeza akili na nipate kuelewa darasani. Mwalimu anayofundisha niwe makini, anunulie maziwa ili maziwa yanipe afya nzuri na nipate kujua walimu wanachofundisha darasani.
Septemba 27 kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya unywaji maziwa, ambapo mradi wa EADD umeadhimisha katika shule ya msingi Nazareti, ikiwa ni uhamasishaji utamaduni wa kunywa maziwa kwa watoto ili kujenga afya zao. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.